Nyuki wameibua tafrani katika makaburi ya Mburahati wakati wa maziko ya Eric Kwai, anakwambia na kusababisha watu kutimua mbio na wengine kujeruhiwa. Nyuki hao walisababisha kusimamisha shughuli za maziko kwa takriban dakika 20 huku majeruhi watatu wakipelekwa katika kituo cha afya Makurumura kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza. Eric ambaye kwa asili ni Mchaga, anakwambia alizikwa huku baadhi ya watu wakitafsiri kitendo hicho ni ishara ya mhusika kutoridhika kuzikwa makaburini hapo. Wanasema Eric aliyezaliwa Mei 1990 alifariki dunia Februari 4 mwaka huu baada ya kushambuliwa na wananchi kwa madai ya kumuua dada yake Anna Thomas. Siku moja baada ya tukio, mama mzazi wa Eric Leoprida Mosha alipozungumza na Mwananchi aligoma kufanya msiba wa mwanaye akidai hawezi kumzika muuaji, huku akisema msiba unaotambua ni wa Anna pekee. Licha ya desturi ya watu kutoka Moshi kurudisha maiti katika mashamba ya ndugu pindi wanapofariki dunia, lakini yeye alisema hawezi kurudisha muuaji. Hatuna mashamba ya kuzika muuaji, atazikwa Mburahati, hata sitahudhuria maziko yake. Vitu vyake pia vilivyokuwa humu ndani tumevichoma, hatuwezi kurithisha watu vitu vya muuaji. Mimi namuombeleza Anna pekee yake, sio huyo muuaji, alisema. Licha ya kugoma kuhudhuria maziko hayo asubuhi ya jana, baadhi ya majirani na mwenyekiti wa mtaa wa Kimamba Magomeni Mwembechai Ibrahimu Awadhi walimsihi ili aweze kuhudhuria maziko hayo. Mazungumzo hayo yaliyodumu kwa kipindi kirefu yalizaa matunda baada ya mama huyo kuungana na majirani wachache kuendelea hospitalini ya taifa Muhimbili, mwili uliokuwa umehifadhiwa kwa ajili ya ibada ya mazishi. Licha ya yeye kugoma mwanae asifanyiwe ibada, alisaliwa katika moja ya kanisa hospitalini hapo, huku ibada anakwambia ikongozwa na mchungaji Imani Katanda kutoka kanisa la Motoro Ulao Baptisti lililoko Dege Kigamboni, licha ya kuwa mama yake ni muumini wa kanisa la Roman Katoliki. Ibada hiyo kwa kiasi kikubwa ilijaa wahubiri waliowasihi watu kutohudhuria kwa kuwa si jukumu lao, na safari ya kuelekea makaburini ikaanza. Tofauti na msiba mwingine, msiba huu ulikuwa na wahudhuriaji wachache, huku kukiwa hakuna aliyemwaga chozi kuanzia ndugu wa karibu na hata majirani. Hata hivyo, anakwambia shughuli ya maziko ilisitishwa ghafla baada ya nyuki kuvamia na kuanza kushambulia watu. Anakwambia inameni, anakwambia laleni, kimbieni, ni sauti zilizokuwa zikisikika kutoka kwa watu mbalimbali wakieleza namna ya kujilinda. Baada ya zaidi ya dakika 20 kupita na namna ya kuwadhibiti nyuki hao kupatikana, ikiwamo nguo chakavu kuchomwa na kuzalisha moto na kuwafukuza, maziko yakaendelea. Kuhusu maziko ya Anna, mwenyekiti huyo wa mtaa wa Kimamba alisema ipo haja ya kusitisha kwa muda ili kutoa nafasi ya ndugu zake kuhudhuria ikiwa watapata taarifa.